Wa makinikia nje ya nchi. Na kwa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshuhudia makontena ya makinikia yakisafirishwa kupitia barabara ya Bulyanhulu Kahama na bandari yetu ya Dar es Salaam, hivyo kupelekea taharuki kwa Watanzania na kwa wananchi wa jimbo la Msalala. Nini sasa kauli ya serikali juu ya jambo hili? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Idi, mbunge wa Msalala, kama ifuatavyo. Na mimi nimeona pia kwenye mitandao watu wakionyesha kwamba wanaona makontena makinikia yakisafirishwa kwenda nje. Nataka niwakumbushe Watanzania kwenye hili kwamba mwaka 2018, mwaka 2017 18 tulizuia usafirishaji wa makinikia kwenda nje ya nchi kwa sababu yalikuwa hajafuata utaratibu, lakini pia kulikuwa na udanganyifu mkubwa, na tulipozuia makontena zaidi ya 300 400 yalikuwa bandarini yalikaa pale mpaka tulipoweka utaratibu. Na utaratibu uliowekwa na serikali, kwanza kuwatambua ni nani wanasafirisha makinikia kwenda nje na nani wametoa vibali hivyo kwenda nje, na tukazuia kabisa, tukaanza utaratibu mpya. Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, alisimamia na kwa kuunda timu iliyofanya uhakiki wa sekta yote ya madini ikiwemo na eneo hili la usafirishaji mchanga ambalo kwa kweli tulikuwa tunaibiwa kwa kiasi kikubwa. Ufumbuzi wa ile timu ni kuanzisha kampuni ya Watanzania kwa ushirikiano na makampuni ya nje yaliyoko hapa nchini. Na leo hii tunayo kampuni inaitwa Twiga Minerals, kitu kama hiki, Twiga Minerals, ambayo ni ya Watanzania kwa maana ya serikali, ambayo imeingia ubia na hawa wachimbaji wakubwa wa madini kwenye mgodi kama ule wa kwako Mheshimiwa mbunge wa Bulyanhulu, lakini wa pale Kahama mjini Buzwagi na kule Tarime North Mara. Migodi hii mitatu chini ya Barrick tumetengeneza kampuni ya pamoja. Kwa hiyo kwanza, wataalam baada ya kuchimba tunapitia kujua aina zote za madini. Mwanzo tuliambiwa madini iliyoko pale ni aina moja tu, dhahabu, lakini kumbe kule ndani baada ya ukaguzi na uchunguzi wa wataalam tumegundua tuna aina tano za madini. Kwa leo hii kupitia kampuni yetu ya serikali inauza madini aina zote tano, sio moja kama zamani. Lakini mbili, tukishapata ule udongo na ukaguzi huo na kugundua aina zote, tunayauza hapa hapa ndani ya nchi, sio nje ya nchi. Makontena yote yanayosafirishwa tayari yameshauzwa, serikali imeshapata fedha yake na fedha imeshahifadhiwa kwenye akaunti zetu. Kwa hiyo Watanzania hatupati hasara. Hatua inayofuata, mnunuzi anakuwa huru kuyapeleka anakotaka, na ndio hayo ambayo yanaonekana kutoka. Kwa hiyo Watanzania kuyaona makontena yakipita na hofu ya awali, nataka niwaondolee kwa makontena hayo yameshauzwa tayari na huyo ni mnunuzi. Kwa hiyo waondoe mashaka juu ya usafirishaji wa makontena hayo yenye makinikia, kwa sababu serikali iko makini sana. Inayo timu pale pale kwenye mgodi ya kuhakiki, lakini pia ya mauzo na kuhakikisha fedha inalipwa na hakuna kontena linatoka nchini bila kuuzwa. Lakini tumeweka timu pale bandarini kuhakikisha kwamba kila kontena makinikia linaloingia pale lina nyaraka zote baada ya kufanya mauzo huko huko kwenye mgodi. Kwa hiyo hakuna kontena linaibiwa. Kwa hiyo Watanzania muondoe mashaka, serikali iko makini, watu wetu waliowekea kwenye maeneo haya kuhakiki kuwepo kwa nyaraka zote ya kuuza makinikia hayo ziko makini, na kwa kweli tunaingiza fedha ya kutosha. Sina takwimu za kutosha, lakini tuna fedha ya kutosha kwa sasa. Mheshimiwa Waziri wa Madini alipokuwa anawasilisha bajeti yake hapa alitoa ufafanuzi na kuonyesha namna ambavyo kwenye madini tumepata fedha kiasi kikubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Elibariki Kingu, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kuuliza swali langu. Sasa hivi pamekuwa na utaratibu ambao serikali inapopeleka fedha za maendeleo kwenye halmashauri, hasa fedha zinazopelekwa kuanzia miezi ya 3, ya 4 na ya 5, Fedha hizi zinapokuwa hazijatumika zote, pamekuwa na utaratibu wa miaka mingi, fedha hizi mwaka wa fedha unapoisha zinarudishwa hazina, na hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kuathiri sana utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatoa mfano jimbo la Singida Magharibi na majimbo mengi Tanzania. Tumepokea fedha za ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hosteli, ujenzi wa mabweni, lakini fedha hizi zimepokelewa kuanzia mwezi wa 4, wa 5. Ni wazi itakapofika mwisho wa financial year fedha hizi zitakuwa hazijatumika, zitarudi hazina na hatujui zinakwenda kutumika namna gani. Je, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali yangu, haioni umuhimu wa kusitisha mpango huu na kuruhusu fedha hizi ambazo tayari zinawagusa wananchi wanyonge zisirudi hazina, zaidi sana ukawekwa mpango wa kuzimonita?
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, unasubiriwa na waheshimiwa wabunge wote hawa kwa majibu ya swali hili muhimu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kingu, mbunge wa Singida Magharibi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, najua jambo hili lilizungumzwa hapa na wewe mwenyewe ulionyesha interest kubwa, lakini pia kuitaka serikali ilifanyie kazi. Nashukuru leo limerudi tena, naomba kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inapeleka fedha nyingi sana sasa hivi kwenye halmashauri kwa ajili ya maendeleo. Na upelekaji huu ni wakati wote toka tulipoanza mwanzo wa fedha wa mwaka, na tutaendelea kupeleka mpaka mwisho wa fedha wa mwaka ili kuwafanya wananchi waweze kupata maendeleo kupitia miradi inayolengwa. Ni kweli tuliwekea sheria ambazo zinataka fedha inapofika angalau tarehe 15 ya mwezi wa sita wa mwisho wa mwaka wa fedha, kama halmashauri haijamudu kutufanya matumizi lazima zirudi. Alafu tuliweka utaratibu wa kama halmashauri imepelekewa fedha na wamefika muda wa mwisho wa kushika fedha na kutaka kuzirudisha, wao waweze kuandika barua ya kuonyesha kwamba mpaka tarehe hii bado tuna fedha ambazo hazijatumika kwa sababu ya taratibu ya manunuzi, labda kwa sababu pia kwenye taratibu za manunuzi unapotekeleza mradi unalipa kadiri hatua fulani inavyofikiwa. Kwa hiyo inawezekana kuna miradi ambayo inafikia mwezi Juni tarehe 15 iko kwenye hatua labda ya renta na haijakamilisha kwenye finishing. Utaratibu huu unawezesha pia Wizara ya Fedha kuzirudisha fedha hizi kwenda kwenye halmashauri, ingawa kuna changamoto ambayo Mheshimiwa mbunge ameionyesha hapa na waheshimiwa wabunge wote tumeshuhudia kwenye maeneo yetu. Nini serikali inafanya kwenye hili? Niliwaagiza Wizara ya Fedha kubadilisha utaratibu, kufanya maboresho kwenye kanuni, kwenye sheria, kwenye kanuni zetu, ili kuweka kanuni ambayo angalau inaweza kuruhusu miezi kadhaa baada ya mwaka wa fedha wa bajeti, ili fedha zile ziweze kukamilisha hiyo kazi. Ingawa kwenye hili hatutahitaji mwanya wa wazembe kukaa na fedha bila kuzitumia akitegemea ataongezewa muda. Pamoja na sheria kanuni hiyo ambayo tutaiboresha, lakini bado tutaweka kipengele kinachombana mwajiri mtendaji wetu kule kuhakikisha kwamba kila fedha inayoingia lazima itumike kwa kipindi kinachotakiwa, kwa sababu wengine wanaweza kukaa na fedha mpaka miaka miwili. Sasa hilo hatutaruhusu. Kwa hiyo tutaangalia ni miezi mingapi inaweza kufaa ambayo itaingia mwaka wa pili wa fedha, ili fedha hii iweze kukamilisha miradi hiyo. Na kwa barua vile vile inaonyesha kwamba na amepata fedha tarehe fulani, labda ndani ya Juni yenyewe, na mradi umeshaanza kutekeleza huko hatua fulani, na lazima tukakague tuone kama kweli fedha ile imebaki na inatakiwa itumike kufikia kipindi hicho. Huyo tutamridhia, lakini vinginevyo hatutaruhusu mtendaji yoyote akae na fedha kwa uzembe tu alafu ategemee kupata ofa ya kuongezewa miezi mingine. Hao watachukuliwa hatua kali ili tuweze kujenga nidhamu ya matumizi ya fedha, kwa sababu wananchi wanahitaji miradi, wananchi wanataka kuona fedha inatumika vizuri, na waheshimiwa wabunge kama wenye viti wa kamati za maendeleo kwenye jimbo lazima na nyinyi mridhike kwamba fedha iliyokwenda imetumika kwenye mradi kusudiwa.